Lazima tushukuru Mwenyezi Mungu kwa matukio, vitukio, I think matokeo mawili. Tokeo la kwanza, watoto wa Kenya hii Gen Z, Mungu akawafunulia, akaweka nguvu ya kiroho na akili, wakasema nyinyi mumeharibu nchi yetu. Wakachukua bendera ya Kenya, wakachukua chupa ya maji na simu, na hiyo peke yake wakaleta sifa duniani kote, the Gen Z revolution. Ndio wakati mmoja Ruto akakasirika na akaenda kutafuta, akatafuta Raila. Na nimegundua tu last Sunday, Jumapili ilipita, leo Jumapili, ninaboye kanisane utumo tengi nzito wa Zimbabwe, nilikuwa Harare, ndio niliomba, nilienda kanisani huko na mhubiri pale akaniambia yeye ndiye alimshauri Ruto atafute Raila haraka sana kama anataka nchi ya chuki. Watu wa Sekuru wana umaarufu sana, shemeji, sitaki ni watoe nguo, wako na umaarufu wa chuki, kuchukiana, walikuwa naamini urogi, sijui nini. Forget all that and look at the New Jerusalem. Before New Jerusalem, we have a new republic. The new republic inatangulia the New Jerusalem. Yes, anu makwatiki pressure kuona ndo ciana ciithi cukulu kwina thina mwingi. But Mwendia, you may not have gotten when the pastor said mtu akienda kwa health center anaulizwa uko na sia una sha sia itano ti. Watu wamechanganyikiwa. Kenya hii watu wamechanganyikiwa, na kwa sababu ya kuchanganyikiwa namna hiyo, what is happening in the country is revolution. Mapinduzi, majira, vile pasta ameongea, majira yamepinduka, hewa imepinduka. Huwezi kamwe wewe kuamini kwamba utanunua kura ya mtu wa Kenya. Haiwezekani. Wakenya wameelewa kwamba kumbe ile pesa unawaonga nazo ni zao. Wameelewa hiyo. Wakenya wameelewa kumbe haki ya kupata maendeleo ni haki yako ya kikatiba. Wamejua hivyo. Kwa hivyo mbio nikasema William Ruto harakisha hii barabara, naona imejengwa pole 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 kuma kama muongo mahali tulifikisha. Ilikuwa ianze hapa Sekuru when I was vice president, ikasema no, ianze Mwingi ikiteremka. So William Ruto, weka bidii ifike Sekuru haraka sana. Kama hata because imechelewa kwa miaka 10, ingekuwa imepita mpaka ikaelekea upande wa Maua. Kwa ndo maitu mwikese ukaingethwa. Na nundu ngalikuwa nelenge nundu wa Ruto kukia Kalonzo nundu mukia undu mundu kia mundu. Wona wako mania mbiti wone kudhuaza nyamwe bithanite na bunzini. Kwa sababu ya kuogopa hiyo challenge, and it is a valid constitutional challenge. Anataka kuwafanyia haraka sana yale yote alikuwa amechelewesha wakati alikuwa deputy president wa Uhuru Kenyatta. Hiyo barabara kutoka Kibwezi kuja Kitui, Uhuru alianzisha Mutomo, ingawaje mimi nilianzisha upande wa Kibwezi. The same company, Chinese company called Sinohydro, ndio hiyo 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 anakasana sana kutoka kwa siku akamanizi wa Mbondoni. Itakuwa very easy therefore kutoka Mwingi kwenda Kitui. It will be very easy badala ya kwenda Kanyonyoni alafu napita hiyo. Hiyo imechelewa miaka 10. Akamilisha haraka. Yale kweli abikie Mwingi keselaba kwa mule wa kuswania. Ikakuwa tena ingia kuka kama uongo. Saa hii ingekuwa imepita mpaka Usweni. Na in fact na se dhimeto kwezela Kalimani. Yeah? Wala wala dhime kwezela Kalimani kila niliu. Eh? Na kila niliu ai na wakuonoa Malombe na meke lami. Malombe ewa Ruto ainena oh ngwiki ya Kalonzo lamie kuthi kwake muna. Malombe asi aiye uzundwe kono neko atuma nasi ai ambia kwiki lami kuma baya muna athete muna baba leo bikalami mwisio lami wambe kwiki wa town webitelera bere ila twakilesye ba muno bezo babalukia nondo anene asiati mubelekele kwesela ba ketha kibeti kikwete ngoi Kikwete metungi. Ne eng'oi ikwete metungi na kiveti wacho melikile mũvelekinĩ ũsu. Andũ meteele eng'oi na mũveleki mono ve avavalũkĩa. Kĩw'ũ kĩu kyaĩle kwĩthĩa ũkembwa nĩ kwendetheesya ũla ũndũ Ruto ũkũvindĩĩsya, kyaĩle kwĩthĩa kyambie kuma kya kwa Kathukia kĩũka Tseikuru, kana tiw'o? Lakini kasema kwanza iende Mwingi. Kiongozi ni yule anafanya haki, na nyinyi ambao mnataka uongozi, please learn by example, do justice. Wewe jinyime kwanza ndio uheshimike. Mimi nikiwa na Kibaki ndio tukajenga barabara ya kutoka Thika Nairobi, Thika Highway. Lakini Kibaki alikuwa hataki kitu kuitwa jina yake. Nilienda mimi siku moja na Ambassador Muthaura, head of public service, tukauliza Kibaki, tukubali tuite hii barabara kutoka Nairobi, because iko na 8 lanes, tuite Kibaki Super Highway. Kibaki akaniangalia, akaniuliza, "Vice President, huko hiyo maana hii barabara inaenda, hakuna jina?" Tukawachana na Kibaki. Sasa nasikia Ruto anataka kujenga ile ingine expressway. Ajenge haraka. Ni haki ya watu wa Kenya. Watu wa Kenya wamechoka. They now know. And thanks, lazima tushukuru Mwenyezi Mungu kwa matukio, vitukio, I think, matokeo mawili. Tokeo la kwanza, watoto wa Kenya hii, Gen Z, Mungu akawafunulia, akaweka nguvu ya kiroho na akili, wakasema, "Nyinyi mumeharibu nchi yetu." Wakachukua bendera ya Kenya, wakachukua chupa ya maji na simu. Na hiyo peke yake wakaleta sifa duniani kote, the Gen Z revolution. Ndio wakati mmoja Ruto akakasirika na hao akaenda kutafuta, akatafuta Raila. Na nimegundua tu last Sunday, Jumapili ilipita, leo Jumapili, nĩnavoyie kanisani ũtumo tengi. Nzĩĩtwa Zimbabwe. Nilikuwa Harare, ndio niliomba. Nilienda kanisani huko. Na mhubiri pale akaniambia yeye ndiye alimshauri Ruto atafute Raila haraka sana kama anataka nchi. Ya chuki. Watu wa Tseikuru wana umaarufu sana, shemeji, sitaki niwatoe nguo. Wako na umaarufu wa chuki, kuchukiana, walikuwa wanaamini urogi, sijui nini. Forget all that and look at the New Jerusalem. Before New Jerusalem, we have a new republic. The new republic inatangulia the New Jerusalem.